Kwa upande wako, unafahamu kitu gani kuhusu kiongozi?
Ndio. Watoto wadogo wanaanzishwa katika base za uongozi, namna ya kuongoza vitu mbalimbali. Wanaweza wakaongozana wao kwa wao.
Wanasema kiongozi ni mtu ambaye ameaminiwa na kuchaguliwa na watu ili aongoze watu hao hao ambao amewachagua kwenda njia inayotakiwa na njia ambayo watu walikuwa wanaitegemea sana kufika. Hii ni The Mirror ya FGA TV. Karibu tena kwenye kipindi cha The Mirror, na leo nipo na mgeni wetu ambaye ni Junior Victor Kizito. Tutaenda kujadili mada isemayo kiongozi anazaliwa au anatengenezwa. Ungana nasi ili upate kujua undani zaidi wa mada hiyo. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo nipo na Junior Victor Kizito ambaye ni mgeni wetu hapa studio za FGA TV. Naenda kujadili naye mada isemayo kiongozi anazaliwa au anatengenezwa. Karibu. Junior Victor Kizito.
Ndio.
Za mchana.
Salama tu, sijui hali ya wewe.
Mimi mzima. Kwa upande wako, unafahamu kitu gani kuhusu kiongozi?
Ndio. Kwa kiongozi ni mtu ambaye aliyechaguliwa na jamii ili kuongoza watu kiujumla. Ndivyo ilivyo inavyosemekana.
Mpaka mtu aitwe kiongozi, kwa sababu umesema ni mtu ambaye amechaguliwa na watu. Mpaka mtu aitwe kiongozi, anatakiwa awe na sifa gani?
Kuna sifa mbalimbali ambazo kiongozi anabidi awe nazo. Anabidi awe mwazi katika jamii, yaani chochote atakachokifanya ajumuishe kwa wanajamii. Kwa kitu fulani nimefanya hiki hiki, moja, mbili, tatu. Ndivyo kiongozi anapaswa kuwa.
Humo humo, tuishie humo humo ndani.
Sawa.
Tuingie kwenye upande wa mada. Wewe unadhani kiongozi anazaliwa na uongozi wake au anatengenezwa?
Watoto wadogo wanaanzishwa katika base za uongozi, namna ya kuongoza vitu mbalimbali. Wanaweza wakaongozana wao kwa wao, wanaweza wakaongoza. Saizi unaweza ukamkuta hata mtoto mdogo anaweza kumuongoza mtu mzima kwa ajili tu yeye kashajengewa spirit ya kuwa kiongozi katika sehemu mbalimbali.
Kiongozi.
Labda jamii ishamtengenezea basic ya kuwa yeye kiongozi. Umeona? Au labda familia ishamtengenezea basic ya yeye kuwa kiongozi. Au siku hizi kuna mashule pia yanaweza kuwa support watoto katika kiongozi. Ndio maana hata mashuleni unakuta kuna school government. Pia ile ni namna ya kumtengeneza mtoto kuwa kiongozi.
Tuendelee kubaki humo humo kwenye uongozi wa shule. Unadhani kwa mfano kiongozi akatoa tamko labda tokeni mahali hapo nendeni mahali fulani. Unajua kwenye shule kila mtu anapenda kujikuta mkubwa. Wanasema sijui kiongozi fulani labda mwanafunzi wa form 1 hawezi kuniongoza mimi.
Ndio.
Unadhani yule mtoto anatakiwa afanye vitu gani? Yaani kwa mfano ni mwanafunzi wa form 1 tuseme. Anatakiwa afanye vitu gani ili awe na uwezo wa kumrule yule mwanafunzi wa form 6?
Kwanza kiongozi haijali kuhusu umri. Kama upo katika uongozi, basi wewe ni kiongozi. Iweje isiwe, yani wewe ni kiongozi.
Kiongozi.
Na ukisema kwamba kijana mdogo amuongoze mtu mkubwa labda kaka yake, yani ni yeye awe na commanding power. Bila commanding power uongozi hauto kunufaisha kwa chochote, yani utakuwa kama umetake position ili ujaze ile nafasi tu iliyokuwa wazi. Kwa hiyo tukisema huyo mtoto ambaye ni mdogo kamuongoza kaka yake, yeye ana commanding power ambayo inamsaidia kumuongoza yule mtu mkubwa. Ndio hivyo.
Sawa, tuachane na upande wa uongozi wa mashuleni. Twende kidogo tugusie kwenye upande wa taifa letu. Unadhani marais kuanzia awamu ya kwanza mpaka sasa hivi tulipofikia, uongozi jinsi walivyotuongoza, jinsi walivyoliongoza taifa, nadhani uongozi wao unaonyesha ni wa kutengenezwa au walizaliwa nao?
Uongozi wao wanaonekana kwangu mimi, maoni yangu ninaona kama uongozi ule walizaliwa nao, na pia kuna baadhi walitengenezwa. Maana tuki refer kwenye historia zao mbalimbali kwenye vitabu inaonyesha kuwa walipitia sehemu ambazo zikawatengeneza wao kuwa viongozi bora.
Kwa viongozi. Asante sana Junior Victor.
Ndugu mtazamaji wa The Mirror, mpaka hapo tumefika tamati ya kipindi chetu cha The Mirror, na mada yetu mezani ilikuwa ni kiongozi anazaliwa au anatengenezwa. Kwa upande wetu sisi tunasema baadhi ya viongozi wanazaliwa na uongozi na wengine wanatengenezwa.